Gilly Bonny Online TV.
Sasa yeye anawezekana si mpenzi wa bunge ili la sasa hivi la action. Mimi binafsi mimi naona mabunge yote ni mabunge tu, sababu hakuna kilichobadilika, bajeti ni zile zile, wabunge ni wale wale, kanuni na katiba ni zile zile, na maneno ni yale yale. Kama ulipenda bunge la Samuel Sitta, na hili ni lile lile tu, Dodoma liko pale pale, wasemaji ni wale wale. Ila hili sema limekosa wapinzani. Limekosa wapinzani. Ndio maana unaona bunge lina kauli moja, lakini kazi ni zile zile, maisha ni yale yale. Kwa hiyo ni uhuru wake mzee wa upako na uheshimu wa kusema hivyo, kwa sababu yeye ni kiongozi. Suala la pili umesema, alisema mzee wa upako kwamba serikali zina wauaji. Mimi labda nikwambie brother, ndugu mwandishi, duniani serikali zote zina wauaji wake. Hakuna serikali sio wa duniani, na watu ili naomba walijue. Na haya napenda niyaseme leo, watu waviheshimu vitu vitatu na waviogope. Jambo la kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu na manabii wake na vitabu vyake, viogope sana. Jambo la pili, waogope sana na kuwaheshimu sana wazazi wako wawili, mama yako na baba yako, wana mamlaka makubwa sana ya kiimani. Jambo la tatu, iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Katika kitu ninachokiogopa mimi duniani, dola naiogopa na vyombo vyake viwili. Hata uwe wapi dola itakuchomoa. Hata uwe wapi dola itakuchomoa. Kwa sababu ina watu wenye akili kuliko watu wanavyofikiria. Ukifikiri mara 10 nafikiri mara 100 kwenda mbele. Kwa swala la dola, dola yoyote duniani inaua. Tumeona juzi hapa Kagame ametimua makanali na askari wa kawaida, ma private soldier, karibuni zaidi ya 100, 200 sijui. Kwa serikali huwa haina rafiki wa kudumu wala dua kudumu, wala iangalii mtu. Inapaswa kuheshimiwa. Na amani mnayoiona msifikiri ni amani kwamba watu wacha Mungu, kwamba eti watu hao wametulia ni wacha Mungu. Hao watu sio wacha Mungu. Hawa watu wanaogopa dola. Hawa watu mnaona wametulia barabarani wapi, wanaogopa dola tu. Ndio maana unaona watu wametulia. Laiti kama sio dola kusimamia sheria na kusimama imara kudhibiti watu waovu, nchi isingekuwa na amani, amani ingevunjika. Na ukitaka kujua watu wanaogopa dola sio Mungu, wala watu sio wacha Mungu, siku moja vyombo vyote vya ulinzi na usalama viseme tunakwenda likizo masaa 4 tu, masaa 4. Polisi, magereza, jeshi, JKT, TAKUKURU, fire, wahamiaji, wote waseme hatufanyi kazi masaa 4 tu. Uone kama kuna mtu mwema ataingia kanisani au msikitini. Watu wote watavamia mabenki, watachukua. Kuonyesha kwamba watu wamuogopi Mungu kwa asilimia kubwa, watu wanaogopa dola. Na ndio maana mambo ambayo sio ya kidola, ya hiari ya mtu, watu wanasali kuwa wanayafanya, ila Mungu anashindwa kutubainishia tu. Kuna watu wanasali kuwa wanazini, kuna watu wanasali kuwa wanalewa pombe, kuna watu wanasali kuwa wanaloga watu, ni wachawi kabisa. Kwa kuwa wewe muoni, asubuhi anaamka amevaa kanzu au tai na msalaba, unasema huyu ni shehe, huyu ni mchungaji, kumbe ni mbaya usiku. Kwa hiyo dola si kitu cha mchezo wala si kitu cha kuchezea. Ukikendea kinyume na utaratibu kinapita na wewe. Hata dola za kina Gaddafi zilikuwa zinamaliza watu. Dola za kina Saddam zilikuwa zinaogopwa. Dola za Saudi Arabia zinaogopwa. Hata Ulaya. Wote tunahurumia waliotekwa na waliotekewa, ni watoto wetu, wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu, Watanzania wenzetu, Waafrika wenzetu. Tunayo haki ya kulalamika. Lakini maneno aliyozungumza Eka Mbowe pale, yale maneno mimi yamenitia mashaka na maneno aliyozungumza jana Mnyika. Hebu ninaomba watu wangeenda wakahojiwe kwanza, ili watoe ukweli wa haya matukio. Watanzania wenzangu, hali sasa ni mbaya, inatisha. Hatukuzoea Tanzania namna hii hata siku moja. Kwanza, usalama wa taifa unamjuaje? Ili nao lazima tuulizane. Usalama wa taifa unamjuaje kwamba ni usalama wa taifa? Usalama wa taifa hana uniform. Polisi kidogo akivaa uniform, mtu akivaa uniform za uongo, hata kama sio polisi, anaweza kavaa uniform za kaki ukasema huyu ni polisi. Lakini akija kiraia mpaka atoe kitambulisho ndio utajua huyu ni polisi. Sasa usalama wa taifa hana uniform, anavaa kama unavyovaa wewe, kaunda suti, kama ni jinsi, kama ni t-shirt, utamjua labda kwa kitambulisho chake atakachokitoa. Sasa swali, ulijuaje wale watu kama ni usalama wa taifa? Na huyo polisi aliyetoa ripoti hizo mnasema ni traffic mstaafu.
Anakaa Bagamoyo. Tungeomba naye achunguzwe, aitwe, aulizwe. Kwa sababu mambo yamekuwa serious. Lazima naye akaulizwe. Wewe bwana ni polisi mstaafu, ndio. Ulikuwepo siku tukio linafanyika, ndio. Uliwaambia kwamba zile bunduki wanamiliki usalama wa taifa. Hebu tuambie, ni usalama gani wanamiliki bunduki na kutembea nayo hadharani, alafu anaitumia silaha kwenda anateka watu? Tueleze. Lazima watu sasa tuwe kweli. Tusitake kuvunja heshima ya vyombo. Tusivunje heshima ya vyombo. Hii nchi ni nchi ya amani. Hivi vyombo mnavyovituhumu ni vyombo vyenye heshima duniani. Vimefanya kazi nchi kwa uadilifu. Watu hawalali kwa kuilinda nchi hii. Leo watu hao waende wanakamata raia wao wanaua. Hivi bibi, nirudie tena. Nikuulizeni wa Tanzania. Hivi serikali ikitaka kukua ndio itakuwa kwa mfumo ule? Serikali nchi au duniani kokote ikitaka kukumaliza itakumaliza kwa mfumo ule? Ndio kama yale ya Tundu Lissu aliyopigwa risasi. Mimi niliwaambia Tanzania kwamba ndugu zangu, aliyepiga ile bunduki kumpiga Tundu Lissu huyo sio askari. Askari huwezi ukapiga risasi 25 umkose mtu. Hii ni michezo inachezwa na baadhi ya watu. Haiwezekani. Hawa watu watafutwe, wasivunje heshima. Unaenda kumtaka mkurugenzi wa idara ya usalama asimame atoe tamko. Atoe tamko gani mwisho? Anahusika nini na matukio? Mimi nazungumza wazi, sikutumwa wala mimi simjui mkurugenzi wa usalama, lakini najua tu mkurugenzi wa usalama yuko, mkurugenzi wa polisi yupo, IGP, Inspector General, kamishna wa magereza yupo. Najua vyeo vyao kwamba wapo kwa sababu wanateuliwa na rais. Watu wote tunajua ni kama waziri yupo. Lakini huwezi ukamsukumia mzigo kama huo kwamba ajibu yeye. Ajibu nini? Au kusema kwamba Rais Samia nchi haijamshinda Samia, nchi inakwenda. Haya ni matukio ya watu wachache wanayofanya kutaka kuvuruga nchi. Watanzania tuunganeni, tuweni makini, tushirikiane kuwaibua hawa watu. Mfano wa pili, hata washirikina nchi wamekuwa ni wengi mno, wengi mno. Yule mtoto wa Zeluzelu aliyeuawa kule Bukoba asingeonekana, angekuwa ni mtu mkubwa, so angesema yeye ametekwa na usalama wa taifa au katekwa na polisi. Yule mshirikina aliyemkuta ameua watu zaidi ya 7 Dodoma, anaenda na wazika wima, wasingeonekana wale watu, singesemekana serikali ndio inawateka kupitia polisi na idara ya usalama wa taifa. Haya, wale watu waliouawa sijui wawili huko na ndugu yao mwenyewe huko Usukumani, sijui huko Geita, sijui wapi huko, kama isingejulikana kumkamata yule mtu, singesemekana kwamba polisi na usalama ndio wanaua watu. Kwa hiyo haya mambo watu watulize akili, tusiyatumie kama mtaji wa kisiasa. Haya mambo ni hatari na ni makubwa na yapo na watu wanapotea kweli. Tusimameni kama Watanzania kuungana, yasitugawe haya mambo. Mimi leo nimeitwa waandishi niongee haya machache, lakini nataka mimi nipinge kwamba sidhani kama vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinahusika. Ni mambo mabaya na ni mazito. Wafanya hivi watu wa idara ya ulinzi na usalama kwa maslahi ya nani na faida gani jamani? Kwa faida ipi? Mfano wale vijana waliotekwa huko walikuwa na athari gani katika nchi? Wana athari gani wale vijana kule? Hawana athari yoyote kusema kwamba wakisimama ni tishio, wana convincing power, wana majority, wanaweza wakachia msukosuko serikali. Wana athari gani? Au hata hiyo Chadema ina athari gani kwa hivi sasa? Mpaka mtu awe anateka wanachama wake, wana athari gani? Nani asiyejua kama Chadema ipo? Serikali yenyewe ndio imewasajili Chadema, imewasajili CUF. Kwa mujibu wa katiba wamekubali kwamba tufanye usajili wa vyama hivi vya siasa, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anateuliwa na rais. Haya, vipi tuambie tena uweze kuwateka watu wao? Hili jambo ndugu zangu, watu wa dini, mashehe, wachungaji, mapadre, kuna sababu ya kukaa kulidiscuss na kuliangalia kwa mbali sana, na hata wanasiasa kukaa kuliangalia, chama tawala, vyama vya siasa kukaa sasa kulitafakari kwa umakini mno mno mno. Vinginevyo hii ni fitina kubwa inakuja.
Uadui unakuja kutufitinisha sisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili Watanzania wapoteze imani kwenye vyombo hivi. Huu ni ukweli usiopingika. Mimi niwashukuru ndugu waandishi. Kama kuna mtu ana swali, dakika mbili za maswali ili niweze kuhitimisha. Kama hakuna swali, nifunge mkutano wangu. Naam.
Asante Sheikh Mwaipopo. Umebainisha bayana hapo kwamba si vyombo vya ulinzi na usalama ama si vyombo vya dola ambavyo vinahusika moja kwa moja, lakini wapinzani wamekuwa wakiconnect dot hizo kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Naam.
Tukio la kwanza ni tukio la Deus Soko.
Naam. Naam.
Simu ambayo walipigiwa ni kwamba pikipiki yake ilikuwa imepotea, akapigiwa simu na jeshi la polisi kwamba afuate simu yake, afuate pikipiki yake kituo cha polisi.
Pikipiki yake. Naam.
Wakati yuko njiani anaelekea kwenye kituo cha polisi akatekwa na Noah ya blue.
Akatekwa. Naam.
Ni doti ya kwanza. Doti ya pili ni Sativa ambaye alitekwa. Baada ya kutekwa alipatikana kwenye pori la Katavi, na watu hao wote wanakuwa kwenye scenario ya matukio yanayofanana.
Ndio.
Lakini tukio lingine ni maandamano ambayo yalifanyika nadhani ni Shinyanga kama sikosei, yule kijana wa form 6 kidato cha sita aliyekuwa amepigwa risasi.
Huku
Lakini tukio lingine ambalo tunalizungumza limekutoa mbele ya vyombo vya habari uweze kuweka sawa ni hili la huyu tunayemzungumza aliyetekwa kwenye basi.
juzi. Labda tuanze neno la mwanzo.
Wana connect dot kwa sababu hawa wote ambao wanafanyiwa matukio hayo ama wanatekwa wote wanatoka upande wa upinzani ambao ni Chadema. Hatujaona kuona mwana CCM au mtu ambaye yupo kwenye serikali ama kwenye system bainika kwamba ametekwa. Unaweza ukatoaje fikra hii kwa watu hawa kichwani mwao waamini kwamba si vyombo vya dola ambavyo vinahusika moja kwa moja?
Vizuri sana, swali zuri sana kijana. Mimi naanza neno swali la huyu nani Watemeke aliyeitwa na polisi aje achukue pikipiki yake. Kabla hajafika polisi akatekwa na Noah nyeusi. Hivi unataka kuniambia ndio sababu ya kufanya polisi wamemteka? Mfano, mimi na wewe tumeongea kwenye simu. Mnaniambia nije nifanye press hapa. Sasa mfano nikitekwa kule, tuseme nyinyi ndio mmemteka. Sio hoja. Haya mambo ni mambo ya kuwa makini sana, ndio maana nikasema tuwe makini sana. Inawezekana michezo inachezwa na watekaji wana akili. Mfano wale walikuwa wanawaua polisi kule Kibiti, Kibiti ilikuwa inauawa viongozi wa serikali za mitaa, polisi, na ukionekana CCM unauawa, na wale walikuwa ni Chadema. Hapana, sio hoja. Jambo la pili, umesema huyu nani aliyetekwa akatupwa kule Katavi. Sasa ile ndio tu nani?
Katiba.
Sativa, yes. Hebu tujue tukio za Sativa. Hivi kweli ndugu yangu, polisi waliyekuteka askari anayekwenda kuteka raia, ina maana ni askari mwenye uwezo wa kutumia silaha, mwenye mafunzo ya hali ya juu ya kijeshi. Askari huyo akuteke, akupeleke msitu wa Katavi, akushuti risasi moja, hiyo risasi isikuue na asijue kama nimekuua, askari aondoke akwache. Inaingia akilini? Askari ashindwe kukushuti kukuua, kwa sababu kitendo cha kupeleka Katavi kwa yeye kama ni askari ni kwenda kukuua. Na wanasema katika msitu wenye fisi wenye meno makali ambao wanakula mfuko wa mtu kama keki wako Katavi. Kwa alipelekwa kule akauawa ili awe kitoweo cha fisi. Sasa swali, hata kama ndio wewe umepewa kazi hiyo, umemfunga mtu kitambaa usoni, umempiga mtu kamba au pingu, mtu yuko chini ya himaya yako, umempeleka eneo la tukio kwamba ukamtekelezea haki yake ya kumuua, unashindwaje kumuua mpaka umjeruhi kwa risasi? Una haraka ipi? Na wewe ni dola. Unashindwaje kumuua yule mtu? Sasa hapo ndio maana nimesema Watanzania tuwe makini sana. Hapo inaonekana kuna fitina, kuna mchezo unatengenezwa ili ionekane kwamba serikali inaua wapinzani wa Chadema. Ndio maana nimesema tuwe makini sana, sababu hatupingi kwamba watu hawauawi, hatupingi watu hawatekwi. Ukipinga utakuwa mtu huna akili, na usipokuwa na huruma na watu wanaofanywa hivi, basi huna maana katika dunia na hufai kuwa hata binadamu.
Sasa ni matukio ya kuhuzunisha na kusikitisha, lakini nani anayeshiriki? Polisi, tusifikiri wanakwenda kwa kupewa ufunuo na Mungu. Polisi anatumia akili nyingi sana na mainfoma, na hao watekaji wana akili nyingi sana, ndio mchezo wanaotumia. Mfano wa mchezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.